Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Kwa jina naitwa Mama Tabita Bugali, ni mkurugenzi mtendaji wa Sauti ya Mama Africa Foundation ambayo ofisi yetu iko mtaa wa Meta, kata ya Forest hapa jijini Mbeya. Ingawaje tunapaswa kufanya Tanzania bara, yani mikoa yote, kwa kuwa tumesajili kitaifa.
Zima ambayo mnaifanya kwenye taasisi hiyo ni ipi?
Kwa kweli shughuli zetu ni nyingi. Kwanza tunatoa elimu kujua watu haki zao, hasa wakina mama na watoto. Kuona wakina mama wanaweza ujasiriamali, tunawafundisha kwa kupitia vikoba, lakini pia tunafundisha stadi za maisha mashuleni, lakini tunapinga ukatili wa kijinsia, lakini elimu hasa kwamba kuwe na, yani asasi yetu lengo lake hasa kubwa ni kwamba kuona shughuli zozote zile, ziwe za afya, ziwe za nini, zinapitia uongozi wa wanawake na wasichana. Lengo letu ni kuwawezesha wakina mama na wasichana kuweza kusimama na kuweza kugombea hata nafasi zozote kuanzia ngazi ya familia. Kwa nini tunasema ngazi ya familia? Kwa kuwa mama kama hajasimama nyumba itaterereka, watoto hawataenda shule akimsubiri baba tu. Kwa hiyo tunasema lazima wajishughulishe. Lakini sio hivyo tu, lakini tunasema hata kwenye ngazi za mbalimbali za uongozi wajitokeze, wasimame, kwa kuwa mara nyingi wakina mama huko nyuma tulikuwa na ule uoga, hatu kusima watu akisema tusimama hata mbele ya watu wawili watatu, utakuta mama anakataa, lakini ana uwezo wa kuzungumza, akikaa nje huko anazungumza vizuri. Kwa hiyo tunajaribu kuona kwamba wakina mama wanapata nafasi za uongozi na wanagombea, na tunashukuru kwamba hata kwenye mtaa wangu huu pia mwenyekiti sasa hivi ni mwanamke. Ni kutokana na elimu zetu hizi hizi. Lakini pia utakuta hata zamani makanisani kulikuwa hakuna wanawake wachungaji, lakini kwa kupigania zile haki sasa hivi wanawake wachungaji wameshika na idara. Tumeona tuna wabunge wanawake sasa hivi wanaweza kusimama. Yaani lengo letu hata hivi viti maalum kuna kipindi viondoke, tubaki sisi tusimame kama wakina mama, tuweze kusimama, lakini tuweze pia kufungua na viwanda ambavyo Rais wetu Magufuli anasema kwamba sio lazima tu wawe wanaume, sisi tukawe wa kupepeta pumba mashineni za mpunga. Na sisi tufungue, tuwe na viwanda, tuwe na taasisi ili tuweze kusimama kama wakina mama, na sisi tuweze kuajiri hata wanaume.
Sawa, moja kati ya shughuli nyingine ni kusaidia watu ambao hawajiwezi na vitu vingine. Namna gani kupitia taasisi hii mmekuwa mkiwasapoti vijana?
Kwa kweli, kwanza sisi kazi yetu sana tunapigana na vijana sana, vijana, kwa kuwa ni lazima wajitambue kwamba kwanza wanafunzi waone kwa nini wako shule, malengo yao ni lazima tunataka wafikie malengo yao. Lakini pia tunakutana na vijana ambao wako nje ya shule, tunasema ni lazima wawe na shughuli ya kufanya, wasichague kazi, bora iwe kazi halali, kazi halali wafanye hapo, wainue vipato. Tumeona vijana wengine anaweza akauza chipsi, lakini unashangaa kesho anafanya chipsi ya kwake naye ameweka na mtu anayemsaidia. Kwa hiyo ndio maana tunagombana sana na vijana kwamba wahakikishe wanafikia malengo, lakini pia wasichana huko mashuleni tunapiga sana kelele kwamba ni lazima waachane na chipsi, waachane na lifti, wafikie malengo yao kuliko mimba ambazo zinajitokeza sasa inakuwa hasara. Kama nafikiri ndio mtungazaji unawaona wasichana wamebeba watoto, hata kubeba watoto wao wanashindwa, wanawabebea huku chini huku, sio mgongoni, kwa chini huku, mtoto analia, yeye mwenyewe analia, huku anasema machungwa, huku anasema maembe, yani ni shida. Kwa hiyo tunataka pia wafikie malengo, lakini sio hao tu, tunaangalia watoto yatima. Watoto yatima tunachanga sisi kama sisi, kwa kuwa sasa hii ni ya kujitolea kwa asilimia 100. Tunachanga sisi wenyewe. Taasisi zinazosaidia sana ni makanisa, watu binafsi ambao wana moyo, lakini tunashirikiana na serikali kwa kuwa huwa tunapata vibali kutoka kwa mkuu wa wilaya, anatupa vibali.
Hata Jumamosi tulikuwa Amani Nsalaga, lakini tumeenda magereza, tumeenda Irambo kwa watoto watukutu, tumefika mwaka wa jana tulikwenda kuwaona, tumefika Meta hospitali, tumefika rufaa, tumefika Idiga kule kuwaona hao watoto, lakini pia tunaenda kwenye mitaa tunawaona. Tumekwenda kule kata ya Ijombe ambako pia tulimkuta mama ambaye anaitwa Maria Mazambi ambaye alizaa watoto 11, wamefariki 10. Sasa anasema alipoamka tu asubuhi anamsemesha binti yake, anakuta amekuwa bubu na yeye ni mjane. Alipoenda msibani akaanguka. Ndio hivi tunahangaika, tuna upungufu wa kiasi cha 1,125,000 ili tukamilishe, tumwekee kwenye kibanda, lakini tumjenge choo, tutafute na maji yana ambako tulikutana na afisa mtendaji pale kata ya Ijombe, alisema wao wataomba kibali ili mama ile maji akiwekewa asiwe analipa, ili tu kumnusuru kipindi hiki kwa mfano cha mvua, maana mtu anapotembelea makalio mvua ikimkuta ni shida. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana serikali wanatupa vibali, lakini wadau wetu wakubwa ni taasisi za dini. Sio zote, lakini zipo, hatuwezi kuzitaja. Tukisema taasisi basi wale wanaojua wanatusaidia wanajua kwamba tunawasaidia namna gani. Kwa hiyo tunaendelea hivyo. Kwa hiyo watoto yatima wengine tumewapeleka chuo cha Moravian kwa mfano mwaka jana kwa ufadhili wa mkuu wa chuo alitupa nafasi akijua kwamba na sisi tunashughulika, lakini tuna watoto yatima ambao tunashukuru wengine wamekulia mikononi mwetu, sasa hivi wanafanya kazi, wanafanya kazi zao, wanashukuru. Kwa hiyo kweli tuko kwenye jamii, lakini sio hicho tu, lakini Sauti ya Mama Afrika pia imemjengea mama mmoja nyumba anaitwa Junes Mtitu, mtaa wa Mbalizi Road hapo, lakini kupitia kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi, ushirika wa Mabatini, alipokuwepo mchungaji Nikulamba Kibona. Pamoja na kwamba yule mama amefariki kwa sasa, lakini wajukuu zake wako pale wanaishi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunasema pamoja na kujitoa kwetu, Mungu anatuona, lakini tunahitaji sana wadau, tunahitaji sana wafadhili wengine watusaidie, kwa kuwa shughuli tunazofanya ni za kijamii. Sasa hata wanachama wanasema pia mtu ukifanya kazi basi uwe na hata kunywa maji.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.